Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu, Mungu uketie mahali pa juu palipoinuka kwenye kiti chako cha rehema, na Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, tunakushukuru tena kwa ajili ya siku nzuri ya Ijumaa ya leo ambayo Baba imepata neema na kibali machoni pako. Mungu wetu, tuna kila sababu ya kukushukuru kwa sababu ya matendo yako makuu ambayo umekuwa ukitenda katikati yetu, na tunakushukuru Mungu wa neema yote kwa ajili ya siku nzuri ya 24 ya mfululizo wa maombi yetu haya ya kinabii ambayo Mungu umeendelea kutenda katikati yetu katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Tunakushukuru Mungu mwema, wewe ambaye umekuwa ukitenda kwa sababu ya nguvu na rehema zako Bwana. Asante Roho Mtakatifu, maana umeendelea kutusaidia katika mambo yote, na sisi tuna kila sababu ya kukutukuza wewe Mungu, tuna kila sababu ya kukutukuza wewe Bwana wa mabwana, maana nguvu zako Mungu zimeendelea kuwa juu yetu na kutuwezesha katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya muda huu. Tusamehe Mungu wetu mwaminifu kwa namna ambavyo Mungu hatujasimama kwa uaminifu kulitumikia kusudi lako. Baba, ninaomba turehemu e Bwana, turehemu Mungu wa neema yote katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Roho Mtakatifu, ninaomba neema yako Baba iwe juu yetu katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba Mungu mwaminifu, kwa wema wako na fadhili zako, mkono wako wenye nguvu Baba, ukatujalie neema ya kuendelea kusimama katika mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ukatuwezeshe kwa utukufu wako Mungu, wewe ukaendelee kutupigania Bwana, ukaendelee kutusaidia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaomba Baba yangu na Mungu wangu ya kwamba mkono wako wenye fadhili ukaendelee kuwa juu yetu, na mimi ninakushukuru Baba unapoenda kutuwezesha tena katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa mwana Mungu, leo ni siku ya 24 ya mfululizo wa maombi yetu haya ya kinabii ambayo Mungu ameendelea kutuwezesha kwa namna ya kipekee kabisa, na tuna kila sababu kwa kweli ya kumtukuza huyo Mungu ambaye ameendelea kutuwezesha. Tumeendelea kusimama katika maombi makuu manne ambayo tumekuwa tukiomba. Kwanza kabisa rehema na toba mbele za Mungu kwa uovu, makosa na dhambi zetu, na kwa neema ya Mungu, Mungu ameendelea kutusaidia kupiga hatua. Kuna namna ambavyo hatujaweza kusimama vizuri kumtumikia Mungu mwaka huu. Kwa hiyo tumekuwa tukitumia nafasi kuomba rehema mbele za Mungu, na nikutie moyo tu, Mungu wetu ni Mungu ambaye anasamehe. Twende mbele za Mungu, yeye yuko tayari kusamehe, amekuwa tayari kusamehe, hata leo yuko tayari kusamehe. Mpendwa wangu, twende mbele za Mungu kwa toba kabisa, na Mungu ataenda kutusamehe. Zimebaki siku 16 mbele yetu, na mimi nitumie nafasi kukukaribisha ukaungane pamoja nasi leo kwenye siku yetu ya 24, tukaendelea kuomba rehema, tukaendelea kumshukuru Mungu, tukaendelea kutembea katika mapenzi ya Mungu. Na nimekuwa nikijifunza na wewe jinsi ya kuweka malengo kwa ajili ya kumtumikia Mungu katika mwaka wa 2024. Jinsi ya kuweka malengo katika kumtumikia Mungu mwaka 2024, na nikasema mambo ya kuzingatia unapoweka malengo katika mwaka wa 2024. Nilizungumza mambo manne mpaka siku ya jana. Nilizungumza unapoweka malengo, zingatia kibibilia, zingatia kuweka malengo kwa imani. Jambo la pili nikasema weka malengo kwa unyenyekevu, sio kwa kujivuna. Kuna watu wanaweka malengo kwa sababu wanajiona wao wana fedha, wana nguvu, wanajua vitu, basi wanaweka kwa majivuno kweli kweli. Lakini tukasema ni vizuri ukaweka malengo kwa kujitoa. Hakikisha unaweka unamuomba Mungu akupe neema kujitoa kwa ajili ya kutekeleza malengo hayo. Na jana nilizungumza kwa habari ya bidii. Unahitaji bidii katika kumtafuta Mungu. Mungu anasema anawapenda wale wampendao na wale wanamtafuta kwa bidii wataweza kuona. Leo nitaongezea jambo la tano la kuongezea kuzingatia kibibilia tunapoweka malengo kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Jambo la tano ni kuwa na uvumilivu. Mpendwa mwana wa Mungu, kwa nini tuvumilie? Tunapoenda kumtumikia Mungu mwaka 2024, kuna mambo mengi ambayo tutahitaji tuwe na uvumilivu. Tutahitaji tuwe na uvumilivu hata katika kupokea sehemu ya mahitaji yetu. Ni kweli kwamba tunaenda kumwomba Mungu katika mwaka 2024. Mambo mengi tutaenda kumwomba Mungu. Hatutegemei kwamba tunapoomba titi for tati tutapokea mahitaji yetu. Tunapoomba Mungu huwa ana muda wake wa kutujibu, huwa hachelewi kimsingi, huwa anatupa kwa wakati mwafaka unaofaa mbele ya kiti cha rehema. Kwa lazima tuwe na uvumilivu. Lakini si tu hivyo, Bwana Yesu mwenyewe anajaribu kutuasa. Kwenye Luka sura 18 mstari wa kwanza anasema imetupasa kumwomba Mungu siku zote pasipo kukata tamaa. Anapozungumza kwa habari ya siku zote pasipo kukata tamaa, ndani yake anaonyesha tunahitaji kuwa na uvumilivu. Anahitaji tuwe na uvumilivu katika mambo mengi tunapoendelea kumwomba Mungu. Lakini sio tu swala la kumwomba Mungu tupokee mahitaji yetu. Mpendwa mwana wa Mungu, mwaka 2024 kuna mambo mengi sana tunaenda kukabiliana nayo. Kuna mambo mengi tutaenda kukabiliana nayo. Mambo mengine yatatukatisha tamaa. Mambo mengine yatatuvunja moyo. Mambo mengine yatatuumiza nafsi zetu. Mambo mengine tutahitaji neema ya Mungu kuvuka. Kwa hiyo tunahitaji sana neema ya uvumilivu. Angalia uvumilivu wa mkulima, maandiko yanavyomsema. Yakobo 5:7-8 anasema, kwa hiyo ndugu, vumilieni hata kuja kwake Bwana. Tazama, mkulima hungoja mazao ya nchi yaliyo ya thamani, huvumilia kwa ajili yake hata yatakapopata mvua ya kwanza na ya mwisho. Nanyi vumilieni, mthibitishe mioyo yenu, kwa maana kuja kwake Bwana kunakaribia. Mpendwa mwana wa Mungu, ni dhahiri Bwana pia anatukumbusha Ijumaa ya leo kwamba kuja kwake ku karibu, na hivyo tuendelee kuvumilia. Kuna maneno mengi yanasemwa hapa katikati. Kuna maneno mengi yanasemwa. Bibi mmoja alipata kusema neno hili nyumbani kwetu, akasema tumekuwa tukimsubiri Yesu miaka na miaka. Hizi ni simulizi ambazo tumezikuta, mababu zetu alisema, baba zetu walisema, na sisi tulizisema, na ninyi mnaendelea kusema, lakini hili ni jambo la kusadikika, alisema yule bibi maskini wa Mungu. Lakini huo ndio ukweli, mpendwa wangu, kwamba Yesu yu karibu na atarudi. Yamkini anasubiri kusimama kwako. Amekuvumilia wewe ili usije ukapotea upotevuni. Amesubiri baba yako, amesubiri mama yako, amesubiri mtoto wako, amesubiri mwenza wako, amesubiri mfanyakazi mwenzio unaofanya kazi pale kwenye ofisi yenu ili aweze kuokoka, lakini wewe hujaweza kumwombea, hujamhubiri hata Injili. Anavumilia, anavumilia kwa ajili yako, anavumilia kwa ajili ya wengi. Na unajua Mungu ni mvumilivu. Ninampenda Mungu kwa sababu ni mvumilivu. Na mimi ninaomba Ijumaa ya leo kwamba neema ya uvumilivu iliyoko ndani ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe ndani yako pia katika jina la Yesu Kristo. Yeye alivumilia, alivyopigwa alivumilia, alivyoteswa alivumilia, alivumilia kwa ajili ya wokovu wangu, alivumilia kwa ajili ya wokovu wako, alivumilia ili sisi tuweze kuokolewa. Ndio maana hata alipohitimisha wokovu akasema, Baba, imekwisha, imekwisha, ili kila mtu anayemwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake aweze kusamehewa uovu, makosa na dhambi. Akasema imekwisha, mpendwa wangu, imekwisha. Na ndivyo ilivyo, imekwisha, ya kwamba Bwana akaweze kutusaidia ili tuweze kutembea katika mapenzi yake. Tuvumilie. Mwaka 2024 tunaenda kukabiliana na mambo mengi, tunaenda kukabiliana na mambo mengi. Yamkini wakati mwingine tutaugua, yamkini wakati mwingine kwenye makanisa yetu, kwenye makundi yetu kutatokea magomvi, kutatokea vurugu za hapa na pale. Lazima tujifunze kuvumilia. Kuna mambo mengi yatatokea, mpendwa wangu, lazima tujifunze kuvumilia. Neema ya uvumilivu iwe juu yako, neema ya uvumilivu iwe juu ya makundi yetu, neema ya uvumilivu iwe kwenye makundi yetu ya kuimba, makundi yetu ya maombi, makundi yetu ya uinjilisti, makundi yetu ya makanisa ya mitaa. Tumwombe Mungu kwamba tuwe na uvumilivu. Kuna mambo yanaenda kutokea mwakani, kuna mambo yanaenda kutokea mpendwa wangu. Tunahitaji neema ya Mungu ya uvumilivu katika maisha yetu ya kumtumikia Mungu. Kwa hiyo ninakuombea neema ya Mungu, Roho Mtakatifu akupe neema ya uvumilivu wa kimbingu katika maeneo mbalimbali. Yakobo 5:13-20 anasema, mtu wa kwenu amepatikana na mabaya, na aombe. Ana moyo wa kuchangamka, na aimbe zaburi. Mtu wa kwenu amekuwa hawezi, awaite wazee wa kanisa, nao wamwombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana. Na kule kuomba kwa imani kutamwokoa mgonjwa yule, na Bwana atamwinua, hata ikiwa amefanya dhambi atasamehewa. Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Akaomba tena, zikatoa mvua, mbingu zikatoa mvua, na hiyo nchi ikazaa matunda. Ndugu zangu, ikiwa mtu wa kwenu amepotelea mbali na kweli na mtu mwingine akamrejeza, jueni ya kuwa yeye amrejezaye mwenye dhambi hata atoke katika njia ya upotevu, ataokoa roho na mauti na kufunika wingi wa dhambi. Mpendwa mwana wa Mungu, hapa mtumishi wa Mungu Yakobo kwa uwezo wa Roho Mtakatifu anasema kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Kwa hiyo ndani yake kunahitaji uvumilivu. Kunahitaji uvumilivu, mpendwa mwana wa Mungu. Tunaweza tukaenda kupatwa na mabaya mwaka 2024, yamkini tutaenda kupatikana na mabaya, yamkini tutapatikana na mabaya kwenye maeneo mengi, kwenye biashara, kwenye ndoa, kwenye kazi, kwenye huduma, kwenye maeneo mengi tu tutakutana na mabaya. Mungu amenifundisha neema ya uvumilivu katika maeneo mengi. Watu wengine wanaweza wakaona huduma ni kitu chepesi. Haijawahi kuwa kitu chepesi hata siku moja. Haijawahi kuwa kitu chepesi. Mpendwa wangu, haijawahi kuwa kitu chepesi. Ndugu, huduma sio jambo jepesi. Huduma ni jambo gumu. Huduma ni jambo ambalo linahitaji uvumilivu. Utakutana na mambo mengi ambayo yatakukatisha tamaa. Utakutana na watendakazi wako ambao uliwaamini, watakuvunja moyo, watakusema vibaya, watakusengenya, watakunenea kila lililo baya. Lakini mtumishi wa Mungu, vumilia. Vumilia katika mambo yote. Yamkini wakawa ni wapendwa wenzio ambao watakusema maneno mabaya, watakusema maneno mabaya. Wengine watasema huyu ni kihelehele, wengine watasema huyu hajui lolote. Ndugu, vumilia, vumilia. Tunahitaji neema ya uvumilivu katika mambo mengi, maana tunaenda kukutana na mambo ambayo yatatukatisha tamaa. Tunahitaji uvumilivu katika nyakati ngumu. Usikate tamaa mpendwa wangu, usikubali kukata tamaa hata siku moja. Kwa hiyo ndo maana ni muhimu sisi tukavumilia, maana tunaenda kukutana na vikwazo, tunaenda kukutana na majaribu mengi, tunaenda kukutana na matatizo mengi. Majaribu mengine ni kama moto, yanawaka kama moto. Tunaenda kukutana na shida nyingi mwaka 2024 pia, lakini katika shida hizo, katika vikwazo hivyo, katika matatizo hayo, katika majaribu hayo, Mungu anaenda kujidhihirisha yeye ni nani kwetu. Na hayo lazima yatokee ili sisi tuweze kumjua Mungu. Hayo ni muhimu yatokee ili sisi tuweze kuijua nguvu ya Mungu. Hayo ni lazima yatokee ili tuweze kuijua neema ya Mungu. Hayo ni lazima yatokee. Bwana Yesu mwenyewe anasema kwenye Yohana 16 mstari wa 33, anasema hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Kwa maneno mengine Bwana Yesu anasema ya kwamba dhiki zitatupata, ya kwamba shida zitatokea, lakini tujipe moyo, lakini tuvumilie, maana yeye ameushinda ulimwengu. Kama yeye aliushinda ulimwengu, atatupa na sisi kushinda ulimwengu. Anasema ni nani ambaye anaweza kuushinda ulimwengu? Anasema hao waliaminio jina la Yesu, hao wamwaminio mwana kondoo wa Mungu wanaweza wakaushinda ulimwengu. Lakini kushinda kwa ulimwengu lazima wawe wavumilivu. Wakivumilia watashinda kwa jina la Yesu. Wakivumilia watashinda, mpendo wangu. Wakivumilia wanaweza wakashinda kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo tutakutana na vikwazo vingi, mpendo wangu. Tutakutana na vikwazo. Yamkini tunaenda kufanya biashara mwaka 2024. Tutakutana na vikwazo vingi sana kwenye biashara. Tutakutana na vikwazo vingi. Yamkini tunaenda kukaa kwenye ndoa. Tutakutana na vikwazo vingi na wenza wetu.
Tutakutana na vikwazo vingi yamkini na watoto, familia, jamaa, ndugu na watu mbalimbali. Tutakutana na vikwazo ndugu. Kwa hiyo lazima ujiandae. Unapoweka malengo ya kumtumikia Mungu kwa ajili ya mwaka 2024, lazima umwambie Mungu, ninaomba neema ya uvumilivu yoyote nitakayokutana nayo katika mwaka 2024, ninaomba neema ya uvumilivu Bwana, ninaomba neema ya uvumilivu, maana peke yangu siwezi, peke yangu siwezi. Bwana mwenyewe amesema kwenye Yohana 15 mstari wa 5, anasema pasipo mimi ninyi hamuwezi neno lolote. Mpendwa mwana wa Mungu, mwaka 2024 pasipo Yesu sisi hatuwezi neno lolote. Pasipo mkono wa Mungu sisi hatuwezi neno lolote. Ndio maana Bwana akasema ya kwamba jamani, si kwa uwezo, si kwa nguvu, bali ni kwa Roho wangu, asema Bwana. Roho wa Mungu yuko tayari kwenda kutuwezesha kwa mwaka 2024, maana yako magumu ndugu, ambayo kwa akili zetu hatuwezi, kwa nguvu zetu hatuwezi. Tunahitaji msaada wa Mungu, tunahitaji neema ya Mungu, tunahitaji mkono wa Mungu ukaweze kutuwezesha. Tunahitaji mkono wa Mungu mpendwa wangu, tunahitaji mkono wa Mungu ulio hodari. Biblia inasema nyenyekeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, naye atawainua kwa wakati wake. Tukivumilia katika mwaka 2024, mkono wa Mungu ulio hodari utatuvusha. Mkono wa Mungu ulio hodari utatupitisha katika milima migumu ambayo yamkini mwaka 2023 hatukuweza kuivuka. Huo uko mkono wa Mungu ulio hodari utaenda kutuvusha katika mwaka wa 2024. Uko mkono wa Mungu ulio hodari unaenda kukuvusha kwenye biashara yako. Uko mkono wa Mungu ulio hodari unaenda kukuvusha kwenye ndoa yako. Yamkini ndoa imekuwa chungu, yamkini ndoa imekuwa na majaribu, yamkini familia imekuwa na majaribu, lakini nikutie moyo mpendwa wangu, mkono wa Mungu ulio hodari unaenda kutuvusha, maana Mungu wetu ni Mungu mkuu. Anaenda kutuvusha mpendwa, anaenda kutuvusha kwa namna ya kipekee. Bwana anaenda kukuvusha. Ninauona mkono wa Mungu unaenda kukuvusha. Ninauona mkono wa Mungu ukikubeba kwenye mbawa zake na kukuvusha kwenye matatizo hayo. Majaribu yapo ndugu, hata Bwana mwenyewe ameahidi ya kwamba jaribu ambalo litakuja na lile ambalo ataliruhusu kwenye maisha yetu ni jaribu la kawaida. Anasema kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 12 na wa 13, anasema kwa hiyo anayejidhania kuwa amesimama na angalia asianguke. Jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu. Ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita muwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Nisikie mpendwa mwana wa Mungu, ninakuombea neema ya kwamba Bwana anapenda kuruhusu jaribu. Hebu Mungu akupe uvumilivu, akupe uvumilivu, maana anaenda kuruhusu jaribu la kawaida ya kibinadamu. Katika jaribu hilo hilo la kawaida ya kibinadamu, ninakuombea neema kustahimili. Mungu akupe neema kustahimili. Lakini zaidi ya yote, Bwana afanye mlango wa kutokea, akupe neema mlango wa kutokea katikati ya jaribu hilo. Bwana akupe mlango. Ninauona mlango kwa ajili yako, ninaona mlango wa kiuchumi, Bwana anaufungua kwa jina la Yesu. Na yeye akifungua hayupo wa kufunga, yeye akifunga hayupo wa kufungua. Ninauona mlango kwa ajili yako, ninauona mlango, na Bwana anaenda kufanya mlango mkubwa hata kwa ajili ya kazi yake Injili. Anaenda kufanya mlango mkubwa kwa ajili ya kazi yake Injili, ya kwamba twende tukatumike kwa ukubwa. Uko mlango mkubwa Bwana anaufungua katika jina la Yesu. Mungu akupe neema ya kuvumilia unapoweka malengo yako mwaka 2024. Zingatia, Mungu akupe neema ya uvumilivu, kwa sababu unaenda kukabiliana na mambo makubwa na magumu. Lakini kumbuka neno la kinabii ambalo Bwana amesema kwenye Yeremia 33 mstari wa 3, niite nami nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyojua. Tukamwite Mungu mwaka 2024. Yako mambo makubwa na magumu tusiyoyaweza, lakini kwa mkono wake yeye ataenda kutuwezesha. Yeye ataenda kutuwezesha mpendo wangu. Bwana anaenda kutuwezesha kwa mkono wake wenye nguvu. Anaenda kutuvusha, maana mkono wake unauweza. Ataenda kutuwezesha. Kwa Efeso 3:20 anasema, basi atukuzwe Mungu awezaye kufanya mambo makubwa na ya ajabu kuliko yale tumwombayo kuliko yale tuyawazayo. Na hiki ndicho ambacho Baba wa mbinguni anaenda kutenda katika mwaka 2024 kwa ajili yako mpendwa. Anaenda kutenda mambo makubwa na magumu usiyojua. Anaenda kufanya mambo makubwa kuliko yale ambayo unaenda kumwomba mwaka 2024, kuliko yale ambayo unaenda kuyawaza mwaka 2024. Mungu anaenda kutenda mambo makubwa na ya ajabu. Baba anaenda kutenda, Mungu aliye hai anaenda kutenda, anaenda kutenda kwa ukuu, anaenda kufanya kwa ukuu. Yuko Mungu awezaye kufanya mambo makubwa na ya ajabu. Ninamwona huyu Mungu anaenda kutenda. Yeye kwa mkono wake na kwa neno lake alisababisha mbingu na nchi ziweze kuumbwa. Kwa hiyo ninakuombea mpendwa mwana wa Mungu ya kwamba Bwana akaweze kukusaidia, Mungu akaweze kukusaidia, akupe moyo wa uvumilivu, ukavumilie katika mambo yote katika mwaka 2024. Unapoweka malengo, usikubali kukatishwa tamaa, bali uwe mvumilivu, uwe mvumilivu kimwili na kiroho katika mambo yote. Biblia inasema Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao kwa ajili ya kulitimiza kusudi jema katika maisha ya kumtumikia Mungu. Na mimi ninamuona Mungu kwa sababu una kusudi jema, una nia njema ya kumtumikia Mungu mwaka 2024. Una nia njema mpendwa. Ninamuona Bwana anaenda kutenda kazi pamoja nawe. Ninamuona Mungu akienda kutenda kazi pamoja nawe. Ninamuona Mungu akienda kutenda kazi pamoja nawe. Hawezi akakuacha mpendwa wangu, hawezi akakuacha mpendwa wangu. Bwana anaenda kutenda kazi pamoja nawe. Na kwa sababu tumeendelea kutembea kwenye maombi yetu haya, ninatamani niende nikaombe pamoja na wewe. Tumekuwa tukiomba rehema mbele za Mungu. Na inawezekana kabisa siku nzuri ya Ijumaa leo kuna mtu anasema ninahitaji neema ya Mungu ya kunisaidia. Sijasimama vizuri mbele za Mungu. Sijamtumikia Mungu vizuri katika mwaka 2023. Nimeanguka kwenye uovu, makosa na dhambi. Kwa kweli nilikuwa na malengo lakini sijafanya chochote cha maana. Lakini pia kuna mwingine anasema mimi hata sikuwa na malengo yoyote. Oh Mungu ni rehemu. Ninataka nikaombe kwa ajili yako mpendwa wangu. Wewe ambao unataka kutengeneza na Bwana siku nzuri ya Ijumaa leo, hebu sema sala hii pamoja nami. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Nimekutenda dhambi wewe peke yako, nikastahili hukumu yako. Bwana, ninaomba unirehemu. Ninaomba Bwana unirehemu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Bwana Yesu, karibu ndani ya moyo wangu, unitawale na kuniongoza katika mwaka huu tena ulio mbele yangu. Ninamkataa shetani na mambo yake yote katika jina la Yesu. Bwana Yesu, ninaomba unirehemu. Nimetembea katika mwaka huu, sikuwa na malengo ya kukutumikia wewe katika jina la Yesu. Bwana, ninaomba unisamehe. Bwana Yesu, ninaomba unirehemu Bwana. Katika mwaka huu niliweka malengo lakini sijakutumikia Yesu. Bwana Yesu, ninaomba unisamehe. Ninaomba neema yako kwa ajili ya mwaka ulio mbele yangu. Bwana, ninaomba ukanisaidie niweze kukutumikia wewe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana, ninaomba unisaidie kwa utukufu wa jina lako katika jina la Yesu. Baba, ninaomba amen. Kwanza hongera sana mpendwa mwana wa Mungu kwa kutengeneza na Bwana. Hongera sana, na ni ombi langu kwamba siku nzuri ya Ijumaa leo ukaweze kutafakari pia vizuri namna ya kuweka malengo kwa ajili ya kumtumikia Mungu kwa ajili ya mwaka wa 2024. Weka malengo yako vizuri, Mungu ataenda kukusaidia. Na ninamwona Mungu akienda kukusaidia kuwa na uvumilivu mkubwa wa kimbingu. Kwa Roho Mtakatifu akaweze kukutia nguvu. Kiukweli kabisa mpendwa wangu, peke yetu sisi hatuwezi, tunahitaji msaada wa Mungu. Kwa hiyo usiogope, Bwana yuko pamoja na wewe, ataenda kukusaidia. Ataenda kukusaidia. Acha nimwambie Mungu jambo kwa ajili yako. Kama yuko mtu ni mgonjwa, kama yuko mtu ni dhaifu, ningependa kwenda kuomba pamoja nawe. Weka mkono wako kifuani. Mungu uketie mahali pa juu palipoinuka, peke yako Mungu ndiwe mwenye rehema. Ni huruma zako Mungu ya kwamba hatuangamii, kwa sababu rehema zako ni mpya kila siku asubuhi. Baba, ninakushukuru kwa rehema zako Ijumaa ya leo, na ndio maana umeweza kumsamehe mtoto wako huyu ambaye alikuwa ameanguka kwenye uovu, makosa na dhambi. Sisi sote twajikwaa na kurudi nyuma, lakini wewe umejaa rehema, siku zote unatusamehe.
Siku zote unaturehemu Bwana, siku zote unatutakasa Mungu, na tunaiona neema yako Mungu siku kwa siku. Na mimi ninakushukuru Baba wa mbinguni. Uhimidiwe Bwana kwa ajili ya rehema zako juu ya mtoto wako huyu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ramanda rabasaka rabusaika. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya mtoto wako kwa kumsamehe uovu, makosa na dhambi. E Mungu wangu na Baba yangu, ninaomba umsaidie tena kusimama imara. Ninaomba umsaidie Mungu wangu na Baba yangu kulitumikia kusudi lako. Rimanda rabasaika. Ninaomba umsaidie e Bwana kulisimamia kusudi lako Baba kwa ajili ya mwaka 2024. Riba rabasaka. Ninaomba ukamtie nguvu e Bwana, akawe na uvumilivu wa kimbingu kama ule uvumilivu uliokuwa ndani ya mwana wako mpendwa Yesu Kristo. Rama ndarabasaka. Naomba umsaidie e Mungu wangu na Baba yangu, maana neno lako linasema mwana wako mpendwa Yesu Kristo alikuwa mvumilivu hata akavumilia hata na mauti. Rimanda rabusika. Nisaidie mimi na mpendwa wangu huyu tukawe na uvumilivu katika mwaka ulio mbele yetu. Yajapo majaribu, tupe neema uvumilivu. Yajapo mateso, tupe neema uvumilivu, maana ni sehemu ya fungu letu. Umesema ulimwenguni tunazo dhiki, lakini tujipe moyo Bwana, maana umeushinda ulimwengu. Nawe Bwana ni Mungu unayetenda kazi pamoja na wale wakupendao kwa ajili ya kulitimiza kusudi lako. Ninakuona Baba tena unaenda kulitimiza kusudi lako pamoja nasi kwa ajili ya mwaka 2024. Rimanda rabusaika. Babu, katupe neema uvumilivu. Tunahitaji neema yako. Peke yetu hatuwezi Bwana, peke yetu hatuwezi Kristo. Ninaomba katusaidie Baba. Rimanda rabasaka. Ninaomba Roho Mtakatifu katusaidie na mkono wako wa neema Baba ukatutie nguvu. Asante kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye pia ni mgonjwa, amekuwa dhaifu. Baba, ninapoza kila udhaifu kwenye mwili wake katika jina la Yesu Kristo. Ninapoza Mungu ugonjwa huu, ninapoza kwa jina la Yesu Kristo, kama ulivyoniagiza mahali popote nitakapohubiri Injili nisiache kuponya Mungu wagonjwa. Katika jina la Yesu Kristo ninaponya ugonjwa huu, ninaponya ugonjwa huu Bwana, kwenye mifupa hii, kwenye ngozi hii, kansa hii, mgongo huu, miguu hii, katika jina la Yesu. Ramanda rabasaka korobusaika, ninaponya kwa jina la Yesu Kristo. Rimanda rabusika, ninaponya katika jina la Yesu Kristo. Mkono wako uponyaji Bwana ukawe juu ya mtu huyu, ninarejesha afya yake iliyopotea kwa miezi mingi hii, iliyopotea kwa miaka mingi hii, ninarejesha kwa jina la Yesu Kristo. E Mungu wangu na Baba yangu, ukampe neema uponyaji mkuu wa kimbingu na akawe mzima sawa sana mapenzi yako katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa mwana Mungu, nikutakie baraka za Mungu, siku nzuri ya 24 ya mfululizo wa maombi yetu leo Ijumaa. Usiache kuniombea na neema Mungu ikawe juu yako. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida shangili. Ninaomba tafadhali, kama kuna kitu Bwana amefanya juu yako, aidha amekuponya, aidha umekubali kuokoka, unatamani tuendelee kukuombea, ninaomba nipe mrejesho kupitia namba hii 07584438. Nipe mrejesho kupitia namba 0758443873. Mungu aliye hai akubariki. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida shagiru. Mungu akubariki.
Mtakatifu.